Warahmatullahi wabarakatuh. Ndio sisi hao sasa tuko katika harakati ya kununua bao za roofing katika nyumba ya mwalimu.
Acha kujiku.
Alhamdulillah, tuko hapa na Ustadhi Hussein Mwenja, ndio huyo anafanya hesabu hesabu hapa, anataka kujua bao zimefika kiwango gani.
Naam. Nimekuwa accountant wa bao.
Ndivyo hizi tunapima hapa. Mabati ndio haya tumenunua, mabati 32. Tena haya ni ile profile ya box, mabati ya box. Hii moja inatoka 900, mabati 30, 32. Alhamdulillah, hatua tunazidi kuzipiga na tunashukuru kila anayejitolelea katika hili juhudi. Tunahitaji milango katika jambo letu, hatua yetu ya pili tunahitaji milango. Na ukitaka kufahamu kabisa, hata gari yetu ya dawa ndio ile huko tumekuja nayo alhamdulillah, ndio hiyo gari yetu ya dawa unaiona hapo ya Tawhid Islamic Preachers of Kenya. So tuko katika juhudi hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hizi ni za mlango moja.
Frame mbili ni za mila. We madam, frame inakuwaje?
Eh?
Frame.
Frame ni mbili, ni hii na hii ya top.
Aha. Ni milango mbili, si ndio?
Eh.
Okay. Ndio hizo. Na leo tumetembelewa na Ustadh Ramadhani bin Kaguo, amekuja kuhakikisha kazi ya Allah inaendelea vile ina.
Inatakiwa watu wawe wawazi.
Naam.
Anayetaka kufanya sadaka yake, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulipa.
Naam.
Na mtu akiwa na ulaghai, basi jua pia hesabu pia utaikuta kwa Mwenyezi Mungu, maana utaulizwa.
Naam. Naam. Naam.
Wakati huu ni wakati wa kufanya kazi, watu wakaona.
Wakaona.
Mwenyezi Mungu anasema fanyeni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaiona na mtume wake ataiona na waumini pia wataiona inshallah.
Naam. Naam. Kabisa. Naam, naam, ndivyo hivyo. Pia unamwona Ustadhi Saidi yuko katika mavazi yake ya kawaida tu, ya matebezi matebezi, ya ujenzi, katika hali
Ya kawaida yani ya ujenzi.
Yani kama foreman vile, ni foreman.
anaangalia hali vile ilivyo.
Engineer, ni engineer.
Alhamdulillah, ndivyo hivyo, yote tunafurahia Waislamu. Kama nilivyosema hapa, tunabakisha milango, mlango wa chuma, milango ya bao, na tumebakisha pia nini ingine Saidi, tumebakisha plaster na wiring na piping hizo zote,
Plaster, na kuna wiring ya stima,
so bado tunahitaji
bado kuna tiles zinahitajika, tiles.
so tusichoke Waislamu, tuzidi kujitolelea.
Hii tunasema ni minus one problem, alafu tunaingia kwa madrasa inshallah kama alivyosema Sheikh Yusuf.
Naam, tutegeze darasa moja ajabu inshallah.
Na kwa uwezo wa Allah itawezekana na usaidizi wa Uislamu inshallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Jazakallah, jazakallah. Tulikuwa tunanunua bao kweli, ndio hizi tumenunua, mabati tumenunua na zimekuja sasa paka pale msikitini. Unamuona Ustadh Ramadhani hapo anasaidia kubeba na mimi pia nabeba hapa, alhamdulillah. Tunaelekea sehemu yenyewe ya madrasa.
Weka hadi.
Ndio hii.
Sawa.
Alhamdulillah. Mwanake
Yusuf.
Twagora frame. Koroga.
Takbir.
Sasa wanafanya foundation ndio tuweze kufanya roofing. Tumenunua bao za roofing alhamdulillah. Hii nyumba ni kama tunamaliza sasa. Ama fundi unaona vipi? Tushamaliza kazi, si ndio? Tuko katika njia ya kumalizia malizia inshallah, lakini finishing ndio inataka mambo mengi.
Kwa katika kipindi cha lala salama.
Finishing ndio imebeba mambo mengi. Ndio huyu Ustadhi Mwenja hapa anachangamkia bao za roofing, mabati tumenunua.
Naam, niko hapa na changamka vilivyo. Niko hapa.
Sasa tunahitaji milango hapa, tunataka mlango mmoja wa chuma, tunahitaji madirisha matatu, dirisha tatu, na pia Tunahitaji milango ya ndani.
Dirisha 3.5, dirisha 3.5.
Na tunahitaji na milango ya ndani ile ya bedroom na ya chooni.
Ingia.
Insha Allah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Nyumba hapa ndipo imefikia, alhamdulillah. Kama unavyoona hapa ndipo tumefikia, nyumba iko ajabu. Mafundi wamefanya kazi ambayo unajua mcheza kwao hutunzwa, ni kazi ambayo inaridhisha. Wamefanya kazi mzuri mafundi wetu hapa, na ni mafundi ambao tunapelekana vizuri tu. Wanafanya kazi vile inavyofaa na vile inavyoridhisha. Tukimaliza hii nyumba, kama nilivyosema, tuko na mpango wa kwanza classroom moja kwanza. Tutatengeza classroom moja hapa ya wanafunzi hapa.
Pita ndio ni
Hapa tutatengeza darasa moja.
Salamu alaikum.
So tutahitaji kununua pia materials zingine, mawe, simiti, mchanga, kwa sababu tutapandisha classroom moja hapa, na pia tutakata hii shed hii ya zamani tutaiondoa, ndio tuweke darasa ambalo angalau ni maridadi kulingana na vile tunapangilia, lakini yote ita depend na nusra za Waislamu vile watakavyo nusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozidi kumuona huyu bwana wa Street Park, anaitwa Ramadhani Mvula bin Kaguo. Yeye ni mmoja wa madai, ako na grupu yake inajiita The Street Path. Anaonekana kule katika dawa mitaani na pia katika mihadhara kule mabarabarani. Ndivyo hivyo, lazima tufanye juhudi zote, tutangaze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tunashukuru na tunawaombea Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wamekuwa na sisi katika hii shughuli, wote ambao wameshirikiana na sisi mpaka hapo tumefikia. Wallahi hii hatungeweza bila nyinyi, na yani bila Allah na bila nyinyi, kwa sababu Allah tunatawakal kwa Allah, anapitisha hizi neema kwenu, alafu zinatufikia sisi. So mbarikiwe nyote, na bado tuko na hatua. Nimesema tunahitaji dirisha tatu main za chuma, alafu tunahitaji mlango wa chuma na milango ya bao miwili, na ikiwezekana mitatu ndio inamalizia nyumba. Alhamdulillah, kila ambacho tunachopata hii ni sadaka za Waislamu kutoka kila kona ya ulimwengu. Kile ambacho tunapata, hata usione kidogo. Kuna Muislamu anasema, oh Sheikh, nimekutumia 5,000 lakini ni kidogo. Wallahi 5,000 si kidogo, iko na mifuko karibu 10 ya simiti, sio kidogo. Wengine anasema, Sheikh, nimekutumia kidogo, nimekutumia 10,000, si kidogo Sheikh. Tunapiga hatua, unaona mahala ambapo tumefikia, alhamdulillah. Na yote hii tunasema hadha min fadli rabbi.
Min fadli rabbi ima shakira
Hii ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hatutakufuru, bali tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
ala kulli hal.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. So tukimaliza hii hapa, tunatarajia tukipata mfuko mwingine tutengeneze darasa kwanza la kwanza. Inafaa kuwa darasa tatu, lakini ya kwanza ya watoto angalau
Na pia kama pengine mtu ako na uwezo wa kufanya hizo tatu, tunafanya kwa mpigo insha Allah.
tunafanya kwa mpigo, watu wajitolelee inshallah. Kwa hivyo hii ni update yetu ya tatu ya sehemu tuliyofikia katika ujenzi wetu wa madarasa na nyumba ya mwalimu. So inshallah sisi tunapenda kuweka wazi kama kundi ya Tawhid Islamic Preachers, hatupendi fitna, hatupendi unafiki, tunapenda kuweka wazi kila dululu ambayo inatolewa katika hizi harakati inaonekana mahala
Inaenda.
inafikia ama mahala ambapo imekwenda. Kubwa sana, na shukrani zote ni za Allah, na pia tunawashukuru Waislamu ambao wanazidi kuchangia, na namba ya M-Pesa iko hapo kama kawaida.
Mfuko wetu umeisha tena.
Hebu
Tumenunua mbao, tumenunua mabati.
waambie kama vile Bishop alikuwa akisema 07
Namba yetu ndio hiyo 0728830597. Hiyo ndio namba ya Ustadh Yusuf Wambugu. Unaweza kutumia M-Pesa, ukitumia MoneyGram ama Western Union, unaweza tumia jina Yusuf Wambugu Wambui, account name yani jina la account ni Yusuf Wambugu Wambui.
mukwar kwar
Namba ya simu ni 0728
Mashallah, njaa iko mingi walai.
mukoria kaukanini.
830 597.
Lakini
So tunashukuru sana, na ndio hiyo, wewe ambaye umetoa sadaka yako umeona hujapoteza, iko wazi, tunakuwekea wazi kila kitu, alhamdulillah. So insha Allah sasa tunaelekea kubeba mabati. Mabati tumenunua mabati ya maana,
Hebu nikatie hii hapa.
mabenga.
mabati ya maana. Nabeba.
Ingine hapo.
Sawa, hayo ndio mabati.
Waine. Bebe waine. Sawa. Naitwa Mambenga.
Na maya mangi ma gata ndio hiyo.
Hakuna kitu nilisahau.
Udi mabati ni maya.
Hapo sasa kila kitu kwa. Inakuwa hatari.
Iliiva ama bado?
Na mabati ndio hayo, alhamdulillah, na tunaleta yengine ni mabati 32 ndio yanatoshea hii nyumba, mabati 32.
Mabati ni acha.
Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Amina, amina, amina.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Ikiwa kuna mtu ako na maradhi, uko na maradhi ya aina yoyote, kwa utukufu wa sadaka ambayo mmeitoa, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi. Kwa kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema, tibuni maradhi yenu kwa sadaka.
Amin.
Kila ambaye aliyetoa, pengine umetoa kwa ajili ya mama yako ametangulia katika haki, umetoa kwa ajili ya ugonjwa kidogo, maana pia ukitoa sadaka tilia nia, pia Mwenyezi Mungu anaweza kukufanyia maajabu kwa kupitia sadaka. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Assalamu alaikum.